Kwa sababu anayemwemea mwanamke anaonekana, na huyo atakusumbua sababu akishakupata
Kwa kweli. Ndio kabisa. Kabisa kabisa. Na unajua sasa sisi kwa ibada za kanisani, umesali miaka 3, bado wazo la mwanamke likaendelea kuwa na nguvu kabisa vile vile.
yani lina nguvu kubwa, yani unasema yani hii namtaka, yani lazima walai, yani nisipompata yule mimi nakufa, lazimia yani mimi
Yule yule mwanamke uliyempangia kwamba kutokea lazima nakupa. Umesali miaka 3, wazo likaendelea kuwepo. Hizo ibada, mtu wa Mungu, itabidi zichunguze vizuri.
unakuja mimi dada naangaliaga, napiga mahesabu, nasema hivi kwa namna ambavyo mimi yani nataja vijana hata 20 hivi, yani ni kweli walikuwepo wengi ambao walijaa kwenye moyo.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Niangalie kama yule yule alivyojaa ni kiasi cha kwamba yani ukifikia unakuta ni yani unakuta ni kama shoti ya umeme kupitia fulani hivi. Sasa nawaza haya, sio yani mimi niko wazi.
Ndio.
Mwingine mzee alimtajaga pale pale kanisani, alimtajaga kabisa.
Ndio.
Sasa nikiangalia nikakuta vile Mungu alivyonisaidia, najua kwamba na wewe anaweza kukusaidia.
Ndio. Kabisa. Ni kweli kabisa, ni kweli.
Toa tu ushirikiano. Endelea mama.
Kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo watu wa Mungu, sisi hapa hatubanwi.
Ndio.
Sisi hapa hatufugwi kama mbwa. Wengine wanasema yani kama ng'ombe anawafungia zizini. Hapana, hapana. Tumelelewa hivi ni kwa faida yetu. Na matunda ndo kama hayo unayaona mtu wa Mungu.
Ndio. Tunayaona
Hata mtu wa Mungu anayaona hayo.
Ndio, yani unajua.
Kwamba tunashuhudia kabisa tulikuwa tunajichua.
Ndio.
Tulikuwa yani wanaume, naweza nikawaza mwanaume kutoka saa 1 jioni mpaka saa 12 asubuhi.
Ndio. Unamfikiria, unamtafuta, baadaye unakuta baadaye unahama sasa, kwanza mchafu.
Gesho na Muhammad Gesho Gesho yule ni mchafu. Ngoja nitone Linju.
Haya, unakuja
Ila Linju bwana, Linju ni mfupi sana.
Linju. Haya, unakuja Osun. Unakuja Osman. Unamfikiria Osmani, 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 Osman. Unakuta baadaye ukuja kwa ila huyu hamchi Mungu. Ana hela lakini hamchi Mungu.
Sister, si yani.
Unamtoa. Bado unawaza hivi yule kama mfano yule, yani unamzumu sasa, bado unasema ila sasa siwezi kumpata yule.
Kwa kweli.
Bado unakuta unachokishia kukifanya. Na tunaongea kila siku kwamba wengine sema si mimi kujizini sijawahi.
Ndio.
Yaani useme kumuomba Mungu akuonyeshe kujizini nini? Yaani kile ambacho unakifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine. Sema mimi sio anatumia vyombo gani, si vibaya.
Wewe.
Usianze kumuomba Mungu.
Hawa watu wa Mungu mnajitafsiriza. Mnajitafsiriza.
Usianze kuomba Mungu akuonyeshe uende anatumia vifaa gani, Mungu akuonyeshe kujizini, kujichua ni nini katika ulimwengu wa roho.
Kweli yani hivi dada, yani mimi unajua kujichua sielewi vizuri.
Mwingine ajifanya kama elewi. Hivi ndio nini kwa mfano?
Hebu nifafanulie, yani unafanyaje?
Yaani nifafanue, unaweza kuwa nafanya labda sijui. Labda
Kwani kujichua unatumia kitu gani huko kujichua unatumia kitu gani? Njia gani?
yaani unafanyaje, unafanikishaje?
Na unajisikiaje? Yaani watu wa Mungu kusema kweli
Unajua tu anataka mbinu. Sasa cha kufanya ni hivi.
nimsaidie mbinu zaidi.
Kile unachokifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine ndo kujizini au ndo kujichua, punyeto.
Ndio. Ndio. Huko huko kabisa. Yaani ndio hapo hapo.
Alafu cha kusikitisha, wengine ni wanandoa lakini wanajizini.
Ndio. Kahehe.
Mwingine anasema kabisa, sema mimi mume wangu akitoka au mimi nikisafiri siku 3 na wazo kutembea nje ya ndoa naona ni shida.
Ndio.
Halafu naona sasa kumsati mume wangu, sasa unakuta mapambano unachokifanya kile baada ya kumisi mume wako, baada ya kumisi mke wako mpendaye, hicho hicho ndo kujizini.
Hicho hicho usiumize kichwa, usiumize kichwa.
Tuseme hivi, Mungu na wewe anaweza kukusaidia hata kama ni mwanandoa.
Ndio. Kabisa sana. Ni kweli.
Unaweza kuishi kama mume wako akutoshelezi, mke wako.
Ndio.
Hapana, hakuna cha ziada. Hata huyo uliye naye kabla ya kumuoa ulisema nikimuoa huyu mwanamke, yani nikimuoa.
Kwa kweli. Nikimpata.
Tukitoa mfano kwa kaka yetu mmoja ambaye yeye alifanikiwa, yani tuseme alibahatika, sababu sasa hivi kwa kizazi kilivyo kumuoa mwanamke, tuseme kumuoa binti ukakuta kweli hajatumika, yani hajatolewa usiridi wake,
Ndio. Dunia hii. Changamoto. Changamoto.
vigumu, vigumu sana.
Sana. Sana.
Unamkuta kanisani kweli ameokoka, anakwambia mimi nimeokoka tangu nikiwa mdogo, wazazi wangu waliokoka, wamelea kwenye maadili ya kimungu tangu nikiwa mdogo niliokoka nini, lakini kumuoa mtu kuta hajawahi kuzini, ukamkuta ni bikira, ni adimu sana, ni adimu, yani ni adimu bila kung'ata maneno, ni adimu.
Ndio. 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 Changamoto. Kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa yeye alibahatika akamkuta binti akiwa hajawahi kuchezewa. Bado mwili wake haukutulia kwa sababu tu amemkuta binti hajawahi kuchezewa.
Kanisani hapa tuzungumzi picha ya Biblia, tunazungumza.
Ndo kwanza alivyomuoa siku mbili tatu hivi akakuta amemzoea, anamuona huyu mbona wa kawaida tu, ningempata mwingine yule.
Malaika wa kuchungulia. Hatua ya malaika kukuchungulia imepita, sisi wenyewe tu tunachungulia.
Yaani aliwahi kusimulia kwamba alikuwa anakaa na mke wake. Kumbuka mke wake alimuoa akiwa hajachezewa.
Kuona mitaani tunakuangalia mara nne nne.
Wakiwa kwenye gari, naona binti mwingine anamwambia, mke wangu, unamuona yule kifaa yule, ya mwanamke huyo, muone yule mke wangu wewe, nakuonyesha yule pale, unaweza ukajisikiaje wewe?
Huko mitaani watu wanachungulia mara nne nne. Sio ukipanda ndege ukaenda kwenye ofisi fulani, basi ile ofisi ni kweli kweli.
Anamwambia unamwona yule yule mwanamke yule jembe, ona mguu wake, ona yule mwanamke huyo, mwanamke shape kweli huyo.
Nimemwona waziri macho kwa macho live, ana kwa ana.
Anamwambia mke wake, lakini kumbuka alimwoa akiwa hajachezewa, alimkuta ni binti, ni dada, ni msichana, akumkuta ni mwanamke.
Hey, ndio mkuu wa wilaya huyo. Ona anaelekea kwenye GA.
Sasa nikwambie hivi kwamba hakuna mwanamke anaweza kutosheleza mwili wako, hakuna mwanamke anaweza kutosheleza ufahamu wako, hakuna simu, hakuna kitu chochote kinaweza kutosheleza maisha yako nje ya Mungu.
Unaona kumbe mfupi. Aisee. Watu kwenye TV kawaida tu.
Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure.
No.
Ni kweli mambo ni mengi, ratiba zinaingiliana, unakuta mnaongea hivi, ni mazingira ya ofisi, mazingira ya kazi, lazima ufanye kazi, lakini pia ufanye kazi na ushuti clip kama hii, lakini pia kazi isilale, kazi isishindwe kuendelea.
Pandisha thamani ya jina lako. Pandisha thamani ya jina lako. Unapopita ofisi yoyote, soko lolote, mkusanyiko wowote, wewe unaona watu tu wanatamani kuchungulia.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Tuishie hapa, wakati mwingine tutaendelea tena.
Ndio huyo ndio wale jamaa wale.
Amen.